Na tuelekee maeneo ya pwani sasa. Maafisa wawili wa polisi wamepewa hukumu ya miaka 7 gerezani kwa kupatikana na hatia ya kumuua msichana wa miaka 14 katika kaunti ya Kwale mwaka 2014. Akitoa uamuzi huo, Jaji Martin Muya hata hivyo amesema kwamba hapakuwa na ushahidi wa kuonyesha kwamba polisi hao walikusudia kuua. Mary Kilobi anaarifu.
And I sentence each of them to 7 years imprisonment for the offense of manslaughter, contrary to sections 202 of the Penal Code, and they have 14 days to appeal.
Ni hukumu iliyotolewa kwa maafisa wawili wa polisi, Inspector Veronica Gitahi na Constable Isa Mzee, ambao wamepatikana na hatia ya kumuua msichana wa darasa la 6 Kwekwe Mwandaza mwaka 2014 katika kijiji cha Mwaweu, Kinango, kaunti ya Kwale.
A police officer shall make every effort to avoid the use of firearms, especially against children. In the present case, there was a reckless and wanton misuse of firearms resulting in the death of an innocent child.
Ni kesi inayotokana na mauaji ya Kwekwe Mwandaza aliyekuwa na umri wa miaka 14. Mauaji yaliyotekelezwa mnamo Agosti 21 mwaka 2014 mwendo wa saa 8 usiku pale maafisa 10 wa polisi walipovamia boma la wazazi wa marehemu wakimtafuta jamaa wake George Zani aliyekuwa mshukiwa wa mauaji. Maafisa wa polisi waliomsaka mshukiwa wa mauaji sasa wametajwa na mahakama kuwa wauaji na kukatiza maisha ya msichana wa miaka 14. Polisi hawa wanadai kuwa walimuua Kwekwe katika harakati za kujitetea alipowashambulia. Ingawa hatimaye hukumu imetolewa kwa mama mzazi, kidonda kimetoneshwa. Mama alishindwa kujimudu na hata kuzirai. Kwa mama huyu, hukumu iliyotolewa hii leo hailingani na uchungu au kosa la kuuawa kwa mwanawe wa pekee.
Mimi sikuridhika na ile miaka leo nitafungwa. Ile miaka ni kidogo, ile miaka ni kidogo sana. Sikuridhika kabisa. Kama atafungwa na ile miaka 7 tafadhali wachiliwe.
Mashirika ya kijamii vile vile yameelezea kutoridhika na hukumu hiyo na wameapa kukata rufaa.
This case has pretty took a very short time to be delivered. However, we felt that 7 years given by the judge is far too little.
Sisi tunarudi kupekua na alivyosema Sheikh Muhuri na Haki Afrika pamoja na other organization like minded, tutaweka kesi kotini. Hatujaridhika na hiyo kifungo.
Jaji Muya alifutilia mbali ombi la familia hiyo kulipwa fidia. Mary Kilobi, KTN Leo.